Hello, mambo vipi mwanafamilia wa Bill Media? Ni wakati mwingine tena tumekutana katika kipande kile kile ambapo tunapiga stori za town. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi hautonipinga kwamba miongoni mwa watu ambao wamemake headline sana siku hizi mbili basi ni Harmonize Konde Boy. Konde Boy amekuwa kwenye vichwa vya habari. Hii ni baada ya kubadilisha muonekano wake na kusuka dread ama rasta fulani hivi mbili ambazo watu wamekuwa wakikosoa muonekano wake na kusema kwamba amekuwa na muonekano mbaya tofauti na vile ambavyo wamemzoea. Lakini sasa hiyo sio kesi ama hiyo sio kitu ambayo imetuleta mbele yenu siku ya leo. Leo bwana, tuko na story ambayo usiku wa kuamkia leo imeteka vichwa vya habari vingi sana vya media nyingi na platform tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Hii ni baada ya Harmonize kuonekana katika sehemu mbalimbali wakila bata ama wakienjoy yeye pamoja na mwana dada Abby Chams ama Abigail Chams. Basi kama unamfahamu ama kama utakuwa unamfahamu, basi miongoni mwa wadada ambao wanatabiliwa ama wanatazamiwa kufanya vitu vikubwa sana katika industry hii ya muziki basi ni mwanadada Abby Chams. Sasa wawili hao wameonekana wakiwa pamoja na wakiwa katika zile moment za love zaidi. Hii ni baada ya kumuona Harmonize kwanza walikuwa wakimake love kitchen ama wakionyesha mapenzi pale ambapo walikuwa jikoni wanapika kwa pamoja. Ni momenti fulani ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba wawili hao basi kuna kitu kinaendelea ndani yao ama kuna kitu kinaendelea miongoni mwao, lakini haikuishia hapo. Pia walionekana wakila pamoja chakula hicho ambacho wamekiandaa, lakini na kikubwa zaidi mwanadada Abby Chams yeye ameonekana akimlisha Harmonize Konde Boy, akimlisha chakula huko Harmonize akionekana kuenjoy sana meal ambayo imeandaliwa na mwanadada Abby Chams. Lakini hakuishia hapo, pia Harmonize akaonyesha kufurahia sana chakula kile, ambapo ameweka wazi kwamba hajawahi kupata chakula kizuri kama kile ambacho amepatiwa ama wameweza kukitengeneza kwa pamoja na Abby Chams, na huku akionyesha kwamba amefurahia sana msosi ule. Lakini swali kwa mashabiki ama kwa watu wanaomfuatilia sana Harmonize limekuwa ni kwamba je, Harmonize anaweza akadate ama akaingia kwenye mahusiano na Abby Chams? Kwa sababu inafahamika ama inajulikana wazi kwamba Harmonize ni mtu ambaye yuko na type zake fulani hivi, yani naongelea wanadada ambao wako na big nyash na stuffs kama hizo, yani wanadada ambao wako na shape. Tumeona kwa Kajala, lakini pia tumeona kwa Kalen Simba, lakini pia tumeona kwa wengine wengi ambao wote ni kwa kuwaorodhesha wameonekana wakiwa na big nyash, kitu ambacho kimepelekea watu kuamini sasa kwamba types za Harmonize ni watu ambao wako na shape bwana, ama wamejaliwa. Aha, najua wananielewa sana, lakini imekuwa tofauti kwa Abby Chams kwa sababu yeye kama ambavyo ameimba kwenye track yake ya Nyash, yuko na small Nyash. Hello, hey, ni kwamba yeye yuko ni mwanadada fulani hivi yuko na kishape chake private ambacho si type za Harmonize kama ambavyo mashabiki wa Konde Boy wamemzoea. Lakini ku make that clear, Harmonize ameweza kufunguka kwamba watu watasema mengi kupitia Insta story yake. Ameongelea kwamba watu watasema mengi kwamba labda atamchezea tu na stuffs kama hizo, kuzingatia kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda kama tulivyosema awali ama kama nilivyokuambia awali kwamba anapenda watu wenye mashape makubwa, lakini huyu mwanadada Abby Chams yeye hayuko na shape la aina hiyo. Basi Abby Chams awe tayari ama ajiandae kupokea maumivu, kitu ambacho Harmonize amekikanusha kwamba watasema kwamba nitakuchezea ama sitokuwa na future na wewe, lakini nikwambie tu kwamba mimi nimekuelewa sana, na ameenda mbali zaidi na kwamba Nyash ni nzuri ama Nyash is good, lakini mind ni nzuri zaidi ama it's better. Nikisema mind ni kwamba akili ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwamba shape ni nzuri kwa maelezo ya Harmonize, lakini uelewa ama akili ama ufahamu ni mzuri zaidi. Hapo akiweka wazi kwamba mwanadada ama msanii Abby Chams yuko na akili ambayo ni nzuri sana, hivyo wakiwa pamoja inaweza ikapelekea kufanya vitu vikubwa sana na kwenda mbali zaidi. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi ni pale ambapo Harmonize ameweza kufunguka kwamba hivi sasa watu watarajie kuona ndoa kati yake yeye na Abby Chams, kwamba anaoa kabisa, kitu ambacho watu sasa kimewashtua kwamba Harmonize mbona amekuwa spidi sana, tumekuona leo tu na mwanadada Abby Chams na kutangaza ndoa, ni kitu gani umekipata ama ni kitu gani umepewa na mwanadada Abby Chams, au kwamba ulikuwa hujazoea portable ama vitu kama hivyo mpaka ukapagawisha sana. Lakini hayo ni mawazo ya watu, lakini yeye Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba amemwelewa na ikiwezekana ama anatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Lakini moment ambazo kama nilivyokuambia awali zimewafanya watu wengi sana wakaweza kutoa tathmini ama kuliongelea penzi la watu hawa wawili ni zile kama kuwa pamoja kwenye kula, lakini pia usiku wametoka out wakionekana wameshikana, lakini wakiwa na vibe la pamoja, wakiwa viunga fulani vya wavuvi, wakienjoy na kumake nasema ku make love. Kwa hali imekuwa hivyo kwa wawili hawa. Tutarajie kuona penzi jipya ukiachilia mbali na fununu na trend ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba Harmonize anarudiana na mwanadada Kajala. Hiyo iliyosemekana sana ama iliongeleka sana, lakini tumeona kama Harmonize amekuja kuchange upepo hivi dakika za jioni kabisa kwamba amekuja kubadilisha upepo na kuonyesha kwamba yeye sasa hivi amebadilika ama ameamua kubadilisha test na kuwa na mwanadada Abby Chams, au tutarajie kuona joint ama new joint kati ya Abby Chams lakini na Harmonize, kwa sababu hao wote ni wasanii na wazuri, wapo kwenye industry na wapo kwenye trend hivi sasa. Je, tutarajie kuona ngoma kati yao? Kwa sababu pia ukiachilia mbali Insta story hiyo, lakini kumekuwa na Insta story kabla na baada ya hiyo ama baada ya kuonyesha kwamba anamuelewa Abby Chams safi kama hizo, kumekuwa na nyingine post nyingine akionyesha kwamba yupo studio and something is cooking there ama is being cooked there. Hivyo tujiandae kuona labda track kati ya Harmonize na mwanadada Abby Chams. Tupe comment yako kupitia ukurasa wa jumbe hapo chini, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ni wakati wako wa kubonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Andika ujumbe wako hapo chini kwamba ungependa kuona mahusiano ama ndoa kati ya Abby Chams lakini pamoja na Harmonize, au ungependa kuona ngoma ama nyimbo kati ya Harmonize na Abby Chams. Comment zako tutashuka nazo live kupitia hapa hapa ndani ya Bill Media. Nikukaribishe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kisha turn on notification, usisahau kushare, kulike na tutakuwa tunasonga kwa pamoja mpaka muda na wakati mwingine. Bye.